Asifiwe. Mimi ni mtoto wa Pastor Nyundo katika kanisa la Wapo Mission International lililoko Njombe. Nina ushuhuda wangu ambao napenda kumshuhudia Mungu, kwa maana Mungu amenitendea matendo makuu matatu, ni makubwa sana kwangu, ambayo yalinifanya mpaka leo hii ushuhuda huu nisibaki nao, ili kila mmoja umjenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Ndio maana sitaacha kumtumikia Mungu wangu.
Ndio.
Kwanza Mungu amenishangaza kwa matendo makuu matatu. Mimi hapa nilikuwa na tatizo la BP ambalo lilikuwa linanisumbua na nilikuwa natumia dawa, kumeza dawa kila siku. Lakini nilivyomkiri kuwa huyu Bwana ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tendo kubwa la kwanza ambalo lilinishangaza, Mungu aliikausha BP ambayo nilikuwa nikiteseka kwa muda mrefu sana.
Ulishawahi kwenda kupima hospitalini kabisa wakathibitisha madaktari kwamba una BP?
Amina, nishawahi kwenda kupima na faili nilifunguliwa nikawa natumia dawa za BP.
Ndio. Okay.
Baada ya kuokoka BP yangu ilikauka. Na baada ya kwenda kupima tena ikaonekana sina BP, ni nomo, iko kawaida. Ndio hili jambo lilinishangaza sana. Ndipo liliponipa matumaini makubwa ya kumwamini Mungu wangu ya kwamba Mungu anaweza kuliko kote nilikokuwa nikiteseka, nikisumbuka, nikiamini kuwa waganga wataiponya BP, kumbe lilikuwepo jina zaidi ya majina yote ambayo ni jina la Bwana Yesu. Tendo kuu la pili ambalo Mungu alilifanya kwangu, nilikuwa na shida nikipata ujauzito, ujauzito ulikuwa unatoka. Kila nikipata ujauzito unatoka. Nimepoteza watoto takribani watatu, ikiwa ikifika mimba miezi 5 inatoka. Baada ya kuokoka, nilivyokuja kushika mimba, mimba yangu haikutoka. Na ilivyofika mimba hiyo miezi 5, tumbo la uzazi liliachia. Baada ya kuachia tumbo la uzazi, nikaambiwa nikae wiki moja ili nirudi kwa ajili ya kushona ule mfuko ushonwe. Lakini cha kumshangaza Mungu,
Hilo tumbo lilifanyaje mtumishi wa Mungu? Lilipasuka? Tumbo la uzazi lilifanyaje? Au lilichanika?
tumbo la uzazi lilichanika, lilikuwa na ufa.
Ndio.
Amina, huku nikiwa mjamzito mimba miezi 5.
Ndio.
Nikaenda hospitali, walivyoangalia kwenye kipimo ikaonekana tumbo limechanika.
Ndio.
Wakanipa wiki moja ili kwa ajili ya maandalizi ya operation.
Ndio.
Lakini nilichokuja kumshangaa Mungu, hiyo wiki moja niliopewa, niliendelea na maombi na maombi. Baada ya kurudi tena hospitali, nilimshangaa Mungu baada ya kuona sasa tumbo ule ufa uliokuwepo umejiziba na mtoto amekaa katikati, amerudi sehemu yake.
Kilichosababisha huyo mtoto kurudi katikati na huo ufa kupotea ni kitu gani?
Ni maombi, ni nguvu ya Mungu.
Ulienda kuombewa wapi?
Nilienda kuombea katika kanisa la Wapo Mission kupitia mtumishi wake Pastor Nyundo.
Anaitwa Pastor.
Pastor Nyundo.
Ndio.
Amina. Bado haikuishia hapo. Ilivyofikisha mimba miezi 8 na wiki 2, ni ghafla nyumba ya mtoto iliachia tena. Kitaalamu tunasema placenta previa. Kwa maana kwamba nikawa na zile bleeding bila zina, ni bleed, manake hata hivyo mtoto alitaka kushuka tena. Lakini Mungu ni mwaminifu. Kulingana na changamoto zote hizo, Mungu alijitukuza kwa kiwango kikubwa sana. Mtoto hakushuka mpaka ilivyofika miezi 9 kuja kufanyiwa operation na mtoto wangu kuwa mzima kabisa. Ndio matendo makubwa ambayo Mungu amenitendea na mshangaa.
Ndio.
Wakati huu siku za huko nyuma nimepoteza muda wangu mwingi sana kwenda kwa waganga nikiamini waganga wananisaidia. Kumbe hakuna lolote. Nimeamini mganga pekee, mganga zaidi ya waganga ni Bwana Yesu pekee yake.
Walipofika pale hospitalini madaktari, madokta, unasema ulienda hospitali gani?
Wakati wa kuja
Wakati umeenda kwa ajili ya ku check up hilo tumbo, ulienda hospitali gani?
nilikuwa tani watu
Na pale Tanwat sio pana wazungu pale madaktari?
wapo tu wa kawaida.
Walisemaje juu ya baada ya kuona tumbo limejiunga?
Wote walishangaa na kila mmoja alifurahi.
Ndio, ndio.
Amen.
Ndio.
Barikiwe sana na Mungu, mtumishi wa Mungu. Umehangaika ndani ya miaka mingapi juu ya hayo matatizo ya BP na jambo la watoto na mimba sasa zimetoka ngapi hadi sasa?
Zimetoka 3.
Zimetoka mimba 3, na hiyo iliyokuwa inataka itoke ni ilikuwa ya 4.
Ndiyo.
Lakini umewahi kwenda kwa waganga wa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa naenda kwa waganga wa kienyeji kupewa dawa, walikuwa wanasema hapa kuna watu wanakuroga. Kwa hiyo ananipatia dawa anatumia, lakini ikifika miezi 5 mingapi mimba inashuka kama kawaida.
Lakini ulipokuja kukutana na Yesu, unaosema kwenye kanisa la Wapo Mission chini ya mchungaji Pastor Nyundo Njombe mjini, ikatokea hali gani ambayo imekuaminisha hata sasa kuwa ndani ya wokovu?
Jambo la kwanza lililoniaminisha kwamba Yesu anaweza pale nilipoponywa na BP iliyokuwa ikinisumbua kwa muda mrefu. Amen.
Ndio.
Na jambo la pili, kwa hii miujiza ambayo Mungu amejitukuza kwa viwango vikubwa sana. Na wakati huo nimelia kwa muda mrefu sana, nisijue kuwa Mungu yupo anayeponya. Baada ya kukutana na mtumishi Pastor Nyundo katika kanisa la Wapo Mission kuniombea, ndipo nilipoamini kuwa Mungu anaponya.
Na unasema kwamba ulikuwa umekosa watoto kwa miaka mingi na mimba zaidi ya 3 zimeharibika, na huyo mtoto uliyempakata ndiye mtoto ambaye unaweza ukatupa historia yake kwa ufupi? Karibu.
Huyu mtoto niliyempakata kwa kweli amekuja kwa kusudi la Mungu, ambapo shetani alijua anakula nyama kama alivyokuwa anakula wale wengine, lakini kwa nguvu ya Mungu, maombi mengi, shetani alifeli. Mpaka dakika za mwisho hii naendelea kumtukuza Mungu wangu, kwa maana huyu mtoto ni wa kipekee kwangu. Ni mtoto asilimia kubwa aliyedumu kwa maombi kuanzia ujauzito, kuanzia nampata mpaka anakuja kujifungua. Alikuwa ni mtoto wa maombi, alishikwa sana na maombi.
Ndio. Ndio. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, na barikiwe sana na Bwana. Na Mungu huyu, kuna watu hawamwamini Yesu, hawamwamini kwamba anaweza kufanya mambo haya. Una ushauri gani kwao?
Ushauri wangu mkubwa, mimi mwenyewe nilikuwa mbishi sana. Nilikuwa siamini kuwa Mungu anaponya. Yaani nilikuwa naona kama wanavyoniambia kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu, niliona kama wananipotezea muda wangu. Baada ya mimi sasa kuona Mungu matendo makubwa aliyonitendea, ndipo nimemwamini Mungu kwa viwango vikubwa sana. Nami ninawashauri wenzangu wote ambao wapo nje, ambao wamekosa tumaini la kusema hakuna Mungu, na waaminisha kuwa Mungu yupo, anaweza, anaponya. Mpaka sasa kama una kansa anaponya, umekosa mtoto kama nilivyokuwa nahangaika mimi, Mungu anakupa mtoto.
Kwa maana huyo mtoto uliyempakata ndiye amekuja kwa maombi na Mungu amejitukuza katika huduma hiyo ya Wapo Mission International Njombe chini ya mchungaji Pastor Nyundo.
Amina.
Barikiwe. Unaweza kuwapungia mkono kuwaaga kwamba karibu kwa Yesu kama una neno lolote.
Bye.
Amen, amen. Yaani neno la mwisho kwao.
Waje kwa Bwana Yesu. Kwa maana Bwana Yesu anasema katika ile Hagai 2:8, fedha na dhahabu zote ni mali ya Bwana, sio mali ya waganga wala mali ya dunia. Waje kwa Bwana Yesu, vyote vipo, watoto wanapatikana, magonjwa yanaponya, kwa sababu magonjwa ni ya shetani, sio ya Bwana Yesu.
Amen. God bless you. Barikiwe sana.
Amen.
Aliyeshikilia cameraman Pastor Nyundo, tupo na muujiza aliyoshikilia huo ni wa Yesu. Mtoto amekuja kwa maombi huyo. Barikiwe sana. Amen. Una magonjwa, una shida, una changamoto, unaweza ukatupigia katika namba 07 56 56 8 003, 0756 56 8 003. Hiyo ni namba ya Pastor Nyundo, mchungaji ambaye Bwana Yesu anamtumia, ni katika jina la Yesu. Wahi mapema, Yesu anataka kukutendea muujiza. Amen.